E bwana, unatakiwa uelewe kwamba leo bwana, kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na gumzo, gumzo tena kubwa sana, na hili gumzo bwana ni kutokana na kitu ambacho familia ya Mama Diamond imeweza kukifanya kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Kweli.
Alianzia Esma, eh?
Ah, yes ma'am.
Alianzia Esma akaposti yule mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior.
Yeah. Kweli.
Akamposti alafu akaandika kwamba pale "I miss you Tom Kaka." Mama Dangote akaja akasema kichwa kikubwa wewe. Watu walimvaa kinoma matusi yao, yani aise.
Watu wakamvaa, watu walimtukana mpaka mwenyewe akajishtukia akasema he,
Yani mtoto wangu, mjukuu wangu, lakini ona sasa.
mjukuu wangu afu kunitukana hivi, unajua sisi ndio hivyo, sisi Watanzania wake tunakurupuka. Unajua tunakurupuka, yani mtu hujajaji, hujafikiria.
Yeah.
Yani kuna watu kama hivi amecomment bicha kubwa tayari mtu akaenda kuandika hivi wewe, yani kabla hata
Pumbavu wewe, yani wewe unaonekana kwamba unamtukana mtoto ili mradi umfurahishe Zari.
umfurahishe Zari, eh?
Eti kisa Zari mkonee karibu.
Angalia angalia unaotenda dhambi, wewe unamkosea, huyu ni malaika wa Mungu. Matusi akawa mengi pale, ikabidi nani Mama Dangote aje ajitetee bana. Jamani, Tom Kaka ni jina la babake ambaye ni Diamond mwenyewe, bado uko mdogo, kichwa chake ni kikubwa.
Tulikuwa tunamuitaga kipindi huko mdogo.
Kwa tulikuwa tunamtania Tom Kaka, unaona? Sasa nyie mmepanic, mnakuja kuanza kunitukana bure wakati mjukuu wangu ni mtani wangu, ni mume wangu, mimi nampenda zaidi yako wewe ambaye humfahamu, mimi najua ni damu yangu.
Mi huyu mjukuu wangu. Hujawahi hata kumuona.
Hajawahi kumwona Tanasha, hujawahi kumbeba hata mtoto, yani wewe humjui chochote kuhusiana na mtoto, ila tu unamuonaga mtandaoni, unataka unakuja kureact. Sisi ndo Watanzania tulivyo bana. Tuna matatizo sana.
Tanzania wana mambo ya ajabu.
Sana sana.
Wana mambo ya ajabu sana. Lakini vile vile si tu Esma, nimeona pia hata nani bwana Anko Shamte.
Uncle Shamte.
Kaposti picha nyingi sana leo bwana.
Kamposti,
Anko Shamte sijui, leo TBT ya leo bwana Anko Shamte ndo kaua. Kwa sababu yeye Anko Shamte ameposti watu wote.
ya.
Anko Shamte yeye kaposti watu wote ambao alishawahi kukutana nao katika maisha yake.
Nimeona namposti mpaka na Hamisa bana.
Posti Hamisa, Zari, Tanasha, yani wote.
Yeah.
Kwanza ameanza kumposti akiwa yeye pamoja, ameposti akiwa yeye pamoja na Lavalava picha za zamani sana.
Okay.
TBT ya zamani mno. Akaja pia akaposti picha ambayo inamuonesha yupo yeye na Mama Dangote, akaposti picha ambayo inaonyesha yupo yeye na watoto Tifa pamoja na Nilani, akaposti tena yupo yeye pamoja na Tifa, akaposti yupo yeye na Tanasha.
Yeah, okay.
Naona hapa ndo watu wamemfungukia sana, huyu ni mzungu wa roho, wewe una makuu, wewe yani uko vizuri, wewe una tatizo lolote, wewe yani wanamsifia sana, unajua zile.
Kweli. Yeah. Kabisa. Wanamsikia sana kweli.
Na huyu mzee kama yani kama ni sifa aga anapataga sana.
Huwa anabeba yani huyu mzee aje, ila sema tu ndo wale wanafiki wanaopenda kumtukana kwamba si umeolewa, si wewe umeolewa na kibibi kizee wanamuoa. Lakini mimi watu hawajui huyu umri, yani huyu wangejua huyu ni mkubwa kuliko hata Mama Dangote.
Wanamuita kibenteni. Yaani wewe umri wa huyu kweli unaweza ukasema ni kibenteni? Hey.
Alafu watu wanasema wanamchukua kama eti Mama Diamond ni mkubwa kuliko Uncle Shamte.
Uncle Shamte
Sema Uncle Shamte, yani huenda Uncle Shamte kaishi, alafu kaishi maisha ambayo fulani labda huenda toka zamani maisha yake yalikuwa ni poa kulinganisha na Mama Diamond, kwa sababu Mama Diamond yeye tunajua maisha yakawa magumu, mtoto wake hadi amekuja kumuinua mpaka sasa kuja kumuona ni kama vile kijana.
anapiga mazoezi nini? Yeah. Yeah. Ulifika stage fulani hivi akawa kama akazeeka hivi.
Lakini huenda huyu hapa mzee kaishi katika maisha alikuwa mpambanaji.
Poa.
Unajua wazee wa mjini mle wapambanaji nini, unajua. Sasa wanakuja kumchukulia kwamba ni mdogo kuliko Mama Dangote.
Mama Dangote.
Ya, kwa hiyo huyu mzee bana ni mtu ambaye yuko poa sana.
Mzee yuko poa, ameramba sana sifa bwana leo.
Kwa kamkumbuka bana Tanasha.
Amemkumbuka Tanasha, amemposti Tanasha hapa na kuandika kichochote tu, akaandika TBT, akamtagi pale Tanasha Donna Oketch. Unaona?
Okay.
Naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kunali ku comment hapa hivi. Pia hata Tanasha pia ni yeye mzungu wa roho akaja akasema kwamba Uncle Shamte, asante sana. Tanasha Donna Oketch mwenyewe amesema Uncle Shamte kwamba anko kama Uncle Shamte, asante sana.
Mwenyewe. Yeah.
Uncle Shamte akaja akasema "I love you so much." Nakupenda sana.
Mzungu wa roho huyu.
Mzungu wa roho.
Yeah, ona yani ye mwenyewe amefurahia sana.
Yani mzungu wa roho yani, unaona?
Kweli. Yeah.
Unaona hapa watu wamekuja akasema kwamba yote wewe tu. Kuna mwingine anasema kwamba kaka nakukubali sana. Hahitaji damu ipotee kiasara hasara. Safi sana.
Yeah.
Kwamba hauhitaji damu ipotee kiasara hasara. Unaona? Huyu hapa sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuja kucomment hapa kwa Uncle Shamte, naona bwana watu wamemvagaa tena bwana.
Watu wengi.
Unaona? Unaona eti Tanasha Donna Oketch baada ya kucomment kwamba anko kama Uncle Shamte akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Huyu hapa anasema kwamba Zari limemtoka povu. Kuna mwingine anasema kwamba mwanaume acha umbea kaa. Kuna mwingine anasema kwamba come back dear. Kuna mwingine anasema kwamba mwenyewe roho kama ya malaika. Yani Tanasha Donna Oketch roho yake kama ya malaika, hana shida.
Yeah. Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba unatamani kurudi mwonye.
Yaani watu wanafiki.
Kwamba eti anatamani kurudi. Ndio maana ameanza kujikomentisha komentisha.
Anatamani kurudi wapi? Hapana, huyo hayupo hivyo kwa sababu anamheshimu huyu mzee. Yaani Tanasha kiukweli tu kifupi ni kwamba labda itokee miujiza ya ajabu ya kumrudisha kwa Diamond, lakini yeye kama yeye kurudi kwa Diamond sidhani kama hii issue inaweza kaje katokea.
Kweli eh?
Yaani kwamba kusema kwamba tena comment, yaani kifupi ni kwamba watu ambao hamkijui ni kwamba yaani huyo hapa ndo aliyebakia tu kwa Tanasha ambaye hajamblock na kumunfollow Uncle Shamte.
Kwa hiyo ni mzungu wa roho.
Mzungu, maana yake alimwacha yeye peke yake na Noel. Sasa wengine wote wakina Mondi wakina nani wote shaga block. Kwa hiyo hawajui kinachoendelea kuhusu Tanasha. Sasa huyu anakuja kusema kwamba
Na ndio maana hata huyu Uncle Shamte pia alikuwaga anaenda hadi sasa hivi anaenda kucomment kwa Tanasha.
Tanasha, eh.
No, Tanasha akiposti kitu Uncle Shamte anaenda kucomment fresh kabisa.
Yeah, au comment anaweza ka like akapita zake.
Like akapita zake. Unaona? Naona pia hapa hivi amekuja pia akamposti tena, yupo yeye Tanasha, Uncle Shamte, Tanasha, kuna Kichuna cha Kizara, kuna Esther Care akaposti tena picha nyingine tena akiwa yeye pamoja na Petimani.
Unaona Mama Dangote alikuja akacomment akasema wote.
Unaona? Naona hapa pia ameposti pia Nazari bwana.
Yeah, akiwa Nazari miaka hiyo ya nyuma sana.
Yeah, anasema kwamba mkijuana mmejuana tu, haitafutika, labda uwe kichaa. End of the day life goes, anasema life goes on.
Yeah, of course.
Unaona kwamba mwisho wa siku maisha yataendelea tu mbele.
Haiwezi kubadilika ukweli.
Lakini kama mkijuana itabaki kuwa hivyo tu.
Mshajuana tu Mimi namfahamu
Zari mimi namjua, tuishawahi, yani labda uwe kichaa.
Yeah, kweli, of course.
Eh?
Mzee mwenye msala zake.
Anasema kwamba anasema kabisa kwamba mkijuana mmejuana tu, haifutiki, labda uwe chizi. End of the day life goes on.
Sure. Kweli kweli, mzee mwenye mabusala yake. Ricardo Momo.
Ricardo Momo akaja akasema kwamba kwa niaba ya UNL tunasema uko sahihi anko. Sasa
hii hapa ni abbreviation ya jina la Diamond.
Hii inasema ni United Nation of Love.
Yeah.
Yaani kwamba huyu jamaa Diamond sasa hivi ni Yaani nini?
UNL.
United Ni muungano wa nchi.
muungano. Yeah. Za mapenzi.
Za mapenzi. Maana yake kaunganisha Tanzania, Kenya na Uganda.
Okay.
Hizo nchi kaziunganisha katika swala zima la mapenzi. Anasema United Nation of Love.
Yeah.
Ndo Diamond mwenyewe.
Hilo.
Hiyo ni AKA sasa.
Hilo jina kapewa na Ricardo Momo.
Unajua Ricardo Momo pia ndo aliyempa hata nani ndo mvumbuzi wa Diamond Platnumz.
Doni Fumbwe. Jina.
Yeye alikuwa anajiita, alikuwa sijui anajiita Diamond, sijui alikuwa anajiita Platinum. Akamwambia kwa nini usiweke yani kitu, yani alikuwa anatumia jina moja hapo. Ya so akamuongezea ikawa Diamond Platnumz. Unaona inavyo sound nini fresh. Unajua zile.
So amemuita jina jingine UNL.
Sasa hivi tena anamuita United Nation of Love.
Of Love.
Lakini vile vile hapa naona akaposti tena Uncle Shamte. Eti nani amemposti huyu nani huyu? Petimani.
Petimani Wake na mtoto wa Diamond tena.
au sio? Mtoto wa Diamond D Dylan. Anasema kwamba mwamba kama mwamba, D Dylan with Baby Taraji wa kuache, lakini vile vile na Petimani wa kuache. Akasema kwamba huyu mheshimiwa bana hatujawahi kugonga. Uswahili wenu mnitolee kabisa. Namjua Bwana Duli kama mume mwenzangu pia. Japo mke tunayegombania mimi na yeye tayari nishamkamata. Mama naye manake Mama Diamond au sio? Ya kwamba anasema tunagombania mke ambaye tayari mimi nishamkamata. Akaja akamposti hapa Zuchu naona, akaja tena akaposti tena Zuchu tena picha nyingine, akaposti tena na picha yake ya kitambo sana.
Okay.
Unaona, akasema kwamba bwana tunauza carpet, si yenyewe alikuwa anatangaza. So kwa namna moja au nyingine huyu jamaa ni mzungu wa roho.
Yeah, of course. Kwa hiyo anaweza, ndio maana hata Tanasha ameweza kucomment, amemshukuru kwa kumkumbuka. Unajua hii ni TBT, amemkumbuka na akacomment. Kwa maana yake ni mtu ambaye fulani ambao hana makuu.
Hana makuu.
Yeah, Tanasha bana naye pia hana makuu.
Hana, wote tunaita ni wazungu wa roho.
Kweli. Kwa hiyo Tanasha bana hata hana stress kabisa, yani japokuwa anasema mimi nimemiss Tanzania, marafiki zangu ni Watanzania ni wacheshi na nimemiss chakula cha Kitanzania. Hope one day atakuja hata mtembelea hata Wolper, hata Elizabeth au Nandy, yani wote, kwa sababu unaweza kukuta hata Nandy akamuita kwenye show, kama atatoa ngoma yao moja, anaweza akamuita bana, nakuomba wewe kwenye nini, kwenye event yangu hivi na hivi, kwenye ngoma yangu hizi nafanya hiki na hiki, unajua hata promotion ya wimbo wangu njoo. Kweli kwa heshima ya Nandy anaweza akaja, lakini asifike kwa Diamond.
Yeah.
Yeah, hiyo ni 100%, anaweza akaja lakini asifike.
Na akafika pale watu wakasema Tanasha Tanasha, afu kesho yake akapepea akarudi Kenya.
Akapepea. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.